Yeah, walete kati Mnazi TV kutoka Arusha Kaskazini always. Mimi naitwa Moni Msrafu, guess what? Niko na wanangu wawili bana, Liwalo na Liwe tu. Kapurwa Lee niko naye hapa. Wote inabidi tupige nao story, brand kubwa sana, mataitas na nini, logo inaeleweka. Kapurwa, mambo ni gani?
Ashipinyo lanyo bablinyo kwenyu.
Mzee. Liwalo.
Yeah.
Ni gani alo?
Tunabonga kwa nizamu tu brother. Style gani? Ili watu waelewe. Mabraza, shukrani sana kwanza kwa hapa nilipofikia. Nimetoka mbali, wanaelewa nilipotoka ni wapi. Niko kwenye mabala, sasa hivi niko kwenye ashpapi. Ni kwamba ni hivi, kauli ni moja. Sasa hivi ndo naanza, alafu cheki. Leo niko Mnazi TV, alafu ni kwamba wanaelewa, alafu ni kwamba mtanielewa hata msiponielewa, hata kama ni kichaa huko barabarani unatembea na peko peko, utanielewa. Tuko live sasa hivi ndo tunaanza, hali kama wasanii wa Mwambele.
Basi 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 bana. Anaitwa Liwalo na Liwe bana. Mzee wangu, mitikasi kwanza zinaendaje?
Jana bless sema nini brother? Sasa bado sijakaa kibaba kutokana na kwamba manigi yangu anaona kama labda ni ubisho. So bisho ni matatizo cheki.
Ilikuwaje kwanza? Shida ilikuwa ni nini?
Shida ni bike, shida ni burungu, shida ni pikipiki. Ni kwamba ni hivi. Tunaenda na mwanga Ngaramtoni kwa mbele Donyo Sambo ndo tulipopatia matatizo. Hivyo tu no mchele wa kukaanga. Ni kwamba sasa hivi ni kwamba mnashindana na mtu aliyeepukana na kifo, alafu ni mtu yani ni mtu aliyesaidiwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo tu. Kwa sasa hivi ni kwamba mnashindana na mtu marehemu mtarajiwa baadaye. Sasa hivi sitakufa, nikifa nimekufa nzima, afu nitarudi kama yeye, kama maelekezo. Cheki. Sijapenda kuwa na mapengo, ila ni Mwenyezi Mungu alivyopenda kunipitisha kwenye majaribu ili nijue. Wakuu ni kwamba kauli ni moja. Usije uka, yani ni kwamba usije ukamlaumu Mwenyezi Mungu kupitisha kwenye changamoto. Usije ukalaumu Mwenyezi Mungu kupitisha na changamoto. Sometimes changamoto zinakuja kiaina hizi mbili au tatu au nne. Unaweza ukapata changamoto.
Ile ile.
Yaani Mwenyezi Mungu anakuletea changamoto ili ujue mtu wako alio sahihi na wewe. Brother, mimi nipata changamoto lakini mwaniga anaokuja kunipigia msele. Ni mwaniga, yani mwaniga. Mali sikuwahi hata kuwategemea kama watakujaga kwenye matatizo yangu. Au ni wataja wawili watatu.
Fresh.
Alafu naomba upost ili wajue kwamba nimewataja afu ni mbaya.
Fresh. Fresh.
Kuna Mameni Kapurwa, Mameni Stopa Sela. Alafu kuna brother pale Mianzini kwenye doksi lake hana kwere. Doksi kubwa Mianzini kwa juu, kama unaenda Mianzini kwa juu kidogo mkono wa kushoto. Hana mchele, anaitwa nani? Jongo. Brother Jongo. Shout out sana, salamu zako zimekufikia na hii interview utaiona, labda post tu. Hivyo no mchele kukaanga, mataita.
Bana, mimi natamani kufahamu baada ya kupata ile ajali ni kipi ambacho umejifunza kama kijana ambaye anapambana?
Kitu nilichojifunza, nimejifunza kutokana na kwamba Mwenyezi Mungu kashaniletea watu wangu walioko sahihi. Huwezi jua kwenye ile matatizo yangu, kabla sijapata matatizo ningeshika hata dola hivi ningekula nao wale wote. Kutokana na kwamba sikujua kama ni watu wangu walioko sahihi. Mimi kwanza nimpata matatizo nimejua watu wangu walioko sahihi. Hivyo tu ni kwamba ni hivi, pata matatizo nige ulioko unaoniangalia. Ukishapata matatizo ndio utajua nige alioko real na wewe. Alafu kingine, Arusha wakae wa Arusha tu. Sisi ndio wale machaliwa Babati. Sisi ndio wale machaliwa Babati. Alafu kingine usiangalie lafuzi, angalia maneno yanayotoka mdomoni. Hivyo tu nimejifunza vitu vingi kinyama. Alafu kingine sasa hivi ndo naanza. Alafu kingine tuko tu machaliwa Babati bas Kapurwa Stopasela Liwalo ndo tunaanza huu mwaka. Huu mwaka ndo wakoto. Alafu kingine tunabonga goma chula hata kama maniga akitusikia huko ulimwenguni ni kwamba ni hivi, mnashindana na mtu aliyeepukana na kifa na mchele wa kukaanga. Sasa hivi ndo tunaanza, tuko na Mnazi. Tulipotoka mbali, tuliporudi ni hapa hapa mbali.
Kauli ni moja tu.
Nakubali bana. Kapurwa amekutaja bana Liwalo wakati anapata nini ajali kwenye mahai na nini, umekuwa ni mtu wa kwanza kati ya wale watu ambao walienda kumcheki pale Magaza, wewe pia ni moja kati ya hao watu. Vipi baada ya kusikia taarifa bana Liwalo kapata ajali na nini, maelekezo yalikuwa ni gani? Hivi na wewe pia ulikuwepo?
Hapana baba yake, sio kwa sababu ya face hapa usoni ni tofauti, lakini ukamwanda
Kwani shida ilikuwa ni nini kwanza wewe?
ni hapa hivi ni burungu tu wenyewe, ni hiyo burungu bamnyo.
Mambo na burungu. Ni hatari. Sasa baada ya kupata taarifa kwamba Liwalo bana kidogo kuna namna gani, vipi mambo hayajakaa vizuri, natamani kupata yani ile kitu bana, ulijisikiaje?
Kweli baba. Yaani kwanza niliposikia tu kamwanda yangu Nyoksali Liwalo amenigando lilo. Niko geto na Karume Sherlock 255 akaniambia chali yangu. Nyoksali amesambaa yenyewe ni gani vipi yenyewe tumpigie msili yuko wapi sarna? Saa mbili mbili hivi moja mbili yenyewe nikampigia msamba na Jonijo Karume yenyewe ni gani ikawa vile na hii kamwanda yangu. Kamwanda nimemcheki hivi yenyewe. Kama mtu wenyewe ukiingia hapo YouTube wenyewe ma TikTok ukilike ukaangalia picha yake really alivyokuwa yeye ni gani ni gani. Lazima utaona utashtuka mwani. Ilikuwa ni taharuki arifu dingi langu. Lakini sasa hivi hivi na hivi kamanda sasa yuko yenyewe ni good good kutokana na nini? Si yenyewe mimi sijui kesho nitakuwaje, lakini kamanda kafanya very kasambaa kweli njaa amepanga, lakini katika moja na mbili mimi nikampigia msamba yenyewe japo sina kitu kweli nikapuru yenyewe. Lakini ameniona mimi akashukuru chali yangu umenijulia hali japo una hata 50 100. Nashukuru chali yangu yenyewe ndio hivyo kama hivi aliofanya very kutana na stopa sela ikawa very ashpinyo lanyo kwenye ba mnyongolenyo hivyo na hivyo brother yenyewe katika moja na limba mbili mame kama sasa viko good anabonga anachonga. Mimi sikutegemea kama atakuwa hivi yenyewe vile na hivi yenyewe kusale Liwalo ni Mwenyezi Mungu alafu yenyewe oh sasa hivi yuko live bila chenganyo ba mnyongolenyo ndo anaanza na tunaanza wazi nyo ba mnyo ndo tunaanza yenyewe.
Mpaka tunachanika hizo kutokana na Mungu.
Mi natamani kufahamu maana ya jina lako. Unaitwa Kapurwa. Kapurwa, Kapurwa Li maana yake ni nini? Ukiangalia majina ya Wachina kule mbele kuna Li Li, wewe unaitwa Kapurwa. Maana yake ni nini?
Kapuro kweli ni bonge ile lile shipinyo kweli kutokana na life langu mimi yenyewe maisha yangu ilivyokuwa moja na mbili, yani nilivyokuwa maisha yangu magumu yani. Mwaniga mtaa ananikubali japo sina kitu lakini Kapurwa. Wakaniambia shadi yangu ni Kapurwa ni asili mpambanaji lakini wewe ni Kapurwa. Iko ndio unajua kwa lifogonyo lakini sasa hivi ni Kapurwa sasa yenyewe ni Kapurwa.
Sasa ukija kuwa Fogo baadaye utabadilisha jina?
Hapana, siwezi badilisha kutokana na nini? Sisi sasa nilipotoka nini? Hivyo tu yani kama vile yani umetoka ti bomani umeenda ukaya mjini huko ukafight ukafight kwa sababu kutokana na nini? Ukafight ukafight afu ukapata mbera. Wana maniga ukuta unasema mbera hela simbi dola ni gani pound yenyewe paka kama vile chindoman dola pound. Mimi hata nikiwa ni gani hivi mwameni? Mimi nikapurwa li pound hivyo tu yenyewe.
Kapurwa Li pound hiyo.
Wazi nyewe kama chindomani pound.
Nakubali sana. Yeye Liwalo. Bana, mimi nilipata taarifa na nikawafuata pia management bana ya Wadudu Official. Kasema bana kwenye crew ya Wadudu kidogo kuna maelekezo ulifanya ndivyo sivyo, wewe na mwenzako na nini mkawa mmetolewa. Shida ilikuwa ni nini kama kuna mtu ambaye afahamu?
Ni kwamba ni hivi, ngoja kwanza nikae hivi ili wanielewe vizuri. Shida sio aliyomtoa, shida ni aliyotolewa ni nani. Yaani shida aliyomtoa ni mtu aliyeepukana na kifo, alafu ni kifo Mwenyezi Mungu alichopanga kwamba mpuzi, ngoja kwanza aishi kidogo ajifunze kutokana na kwamba manige waliomtoa pale kwenye kikundi ni manige wale hawako really. Yaani ni kwamba ni hivi, pata matatizo niga kamanda ulioko umekaa kwenye burungu umekaa kistopasela, alafu kingine ni hivi, pata matatizo ujue niga yako alioko real na wewe. Yaani ni kwamba shida ni kwamba mimi hapa Nyoksali aka Liwalo, shida ni interview niliyofanya.
Asa shida ilikuwa ni nini?
Mwaniga aliona labda nimefanya interview ya kipuuzi, lakini brother, mama, baba, mtoto aliokaa hivi chini akaangalia interview niliyofanya, anaona bisio chali kaongea really. Brother, hivi ni kwamba ni hivi, mimi kwanza nipate matatizo. Maniga zangu wote walinitenga, sijui alijua nitakufa. Ogopa. Akampelekea paka bi mkubwa kwamba mimi nimepotea, kumbe niko hapa na kwamba ni hivi sasa hivi. Sasa hivi ndo naanza. Mamangu uko Babati, kitofu changu kilipotupwa ni Babati. Alafu ni kwamba ni hivi. Usije ukajisifia ni wa Arusha. Wewe ni wa Arusha, kwamba ni wa Arusha na wanakaa hapa hivi Arusha au ni kwamba ni style gani? Sisi ni Mwanige Stopasela Kapurwa aka Liwalo. Sisi ni manyoka Babati, afu ni kwamba tumekuja Arusha kuja kutafuta maisha hivyo tu.
Kwani nini una
Arusha sio ya Arusha. Arusha kuna makabila yote hivyo tu. Hapo sasa hivi ndo naanza, hapo sasa hivi ni kutambulisha mkoa wangu tu. Manige yote mlioko Babati tujitafute, tuepukane na madhara walioko hapa kwenye Tanzania. Umesikia? Tanzania, Arusha wapi? Tukishakuwa na hela ndo tunaonekana kwamba tuna hela, lakini sasa hivi tukishajitafuta hata simu hazilini. Mpata matatizo, ukimpigia simu mtu anakuuliza ni nani na namba yako na amesefu anakuuliza ni nani, lakini kauli ni moja, siwezi nikamrudia mtu alionitenga, siwezi nikamrudia mtu alionitenga, huyo ni muuaji. Hivyo tu hawezi kukwea, ashindwa hata kukuwekea sumu kwenye chakula unachokula. Shida sio kula chakula unachokula, shida ni mtu aliyokupa iko chakula. Over. Sasa hivi na machungu kinyama brother, lakini hayaelezeki, yanazungumzika tukiwa private.
Yanazungumzika. Mimi natamani kufahamu nini ambacho unakimisi kwa wadudu kule.
Kule mimi sikimisi kitu chochote, na misi tu mama yangu na familia yangu na dada yangu Felista yuko mwanangu. Asema dada yangu nini? I love you, nakupenda kinyama, lakini kutokana na kwamba siko full tu, lakini nikiwa full nitakusaidia dada yangu. I love you, all of you.
Umebonga na kizungu ase, hiyo ni kumaanisha tunatilia Umemaanisha nini kwani?
Shule ni kwamba nimekariri. Yaani I love you, all of you.
Maana yake Kiswahili.
Maana yake ni Kiswahili, alafu maana yake nakupenda kinyama ni hivi. Na maanisha yani huko dabu nimekuweka mara mbili kutokana na kwamba ni hivyo ni mama mlezi. Hivyo tu. Aise, Kapuro nikwambie kitu. Mpite mistari dadangu kipenzi, dada yetu kipenzi. Anaitwa Felista.
Eyo Felista. Fe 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 Felista. Eyo fe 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 Felista. Dadake na mnyoksali Felista. Oh, liwalo. Cheki sasa ni gani kwanza ilo lililo. Ukiachana na liwalo, cheki sasa Felista. Dada yake na liwalo. Hatuna kitu lakini tutakuja kukupa siku moja. Sisi tunakazaga maana sisi ni masoja. Moja ni moja, hatu basi hatuwezi kungoja. Nguvu ni ya bia mbali kule kwenye soda. Niga. Dada yetu wewe, sisi tunakupenda, hatuwezi kukuacha wewe. Tunakukubali yani wewe ndo wewe na sisi ndo wako, yani wewe ndo wetu. Mzuka ni gani? Fulu mzuka mwani. Nasikia uko chini mtaa wa Mwanamwa. Haina kweli, uko huko usiweze kuhama. Sisi tutakuja kila chochoro kukusakanya, kukuperemba mahali ulipo na Nyoksali na Stopali na Karumeli. Sikini gani? Fulu mzuka yani ojilo. Oh, hatutegagi gariro, hatuvuti mafegi, hatuvuti tunakunywa kei vanti. Dada yetu si usije kutuchukia, dada yetu sisi usije kutununia, dada yetu usije sisi kutukatia, maana sisi macheli zako tunakupenda pia. Felista.
Felista. I love you, love you.